Nilishakutaja Joseph Msukuma, atafuatiwa na Mheshimiwa Aida Khenani. Atuchangamshe kidogo.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia. Kwanza nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu kwa kuteuliwa kuwa rais wetu wa awamu ya sita. Lakini pili ni kushukuru wewe Mheshimiwa Spika kama mlezi wetu sisi wa bunge. Najua na sisi tulipoanza humu tuliitwa vijana, lakini naona sasa tunaenda tunazeeka zeeka kwa sababu umesajili vijana wengine. Mungu akubariki sana. Lakini nimpongeze sana Katibu Mkuu mstaafu ndugu Bashiri. Tunakushukuru sana. Kwa sisi tuliosota CCM tunatambua mchango wako Mheshimiwa Katibu Mkuu. Nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kazi nzuri uliyoifanya. Umeweza kutuunganisha wabunge wote pamoja na serikali yako unayoiongoza, lakini pamoja na mawaziri unaowasimamia. Mheshimiwa Spika, nitaanza kushauri upande wa kodi. Mheshimiwa Spika, nimezungumza humu zaidi ya mara mbili mara tatu nikiomba serikali ione namna ya kuweza kukaa na wafanyabiashara ili kuweza kuona jinsi nzuri ya watu walipe kodi bila kuichukia serikali na bila kuwa maadui na wataalamu wetu wa TRA. Lakini Mheshimiwa Spika, mara nyingi mawazo mazuri tunapoyatoa sisi kwa kuwa ni darasa la saba, yani tukitoa wazo, yani kabla hamjalielewa nyinyi wasomi mnalibeba linakuwa la kwenu, wakati utafiti umefanywa na watu wengine. Sasa nataka nishauri Mheshimiwa Spika, tunajua kwamba Mheshimiwa Waziri amepewa maagizo na Mheshimiwa Rais kwamba nendeni mkarekebishe TRA. Hawawezi kurekebisha Mheshimiwa Spika. Na mimi nikuombe kwenye hili, hata waziri tunamvalisha kengele ambayo hawezi kuicheza Mheshimiwa Spika. Ningeomba Mheshimiwa Rais awaite wafanyabiashara. Swala hapa sio harassment. Swala hapa ni kodi ambazo ni za miaka 25 ya nyuma. Kwa maisha ya sasa inabidi tubadilishe kulingana na hali halisi. Ukisema tu asitusumbue, bado wanakuja na mavitabu yale yale Mheshimiwa Spika. Kilichobadilika wamekuwa tu na karuga, tunaomba utulipe. Wameacha kufunga yale makufuli. Lakini kodi ni ile ile Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo ningeomba ni vizuri Mheshimiwa Rais akawaita wafanyabiashara, akakaa nao kama tulivyofanya kwenye madini, wamwambie hiki kinatukwaza, hiki kinatukwaza, aone namna, aseme nendeni mkabadilishe hili. Kama hatutabadilisha hakuna namna ambayo mtamsaidia mfanyabiashara wa Tanzania. Bado mateso ni yale yale, na ninadhani ndo kama rushwa itaongezeka, japokuwa haitaombwa kwa ukali, itakuwa ni ya maelewano, tutoe kidogo kidogo Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo ni vizuri mawazo haya mkayafanya yawe endelevu, muwaite wenye matatizo. Nyinyi watu wengi huku mnaoelekezwa mnakaa ofisini, hamjui huko field watu wanavyoteseka. Kwa hiyo ningeshauri Mheshimiwa Spika na Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni vizuri Rais akawasikiliza wafanyabiashara, ndio habu yetu kwenye nchi yetu. Baada ya kuwasikiliza aone namna ya kitu gani na kitu gani tutakachokiondoa ili wafanyabiashara wawe na amani na walipe bila kusumbua. Natoa mfano. Leo ukienda Kariakoo utakuta watu wamekimbia wale wafanyabiashara. Nakupa mfano mdogo tu Mheshimiwa Spika wa glasi. Glasi ina aina kama sita. Kuna glasi inauzwa shilingi 200 tunatumia kule kwetu kijijini. Kuna 1500 wanatumia Wagogo. Kuna shilingi 15,000 wanatumia Dar es Salaam. Ukienda kwenye kodi, taarifa inayotajwa ni ushuru wa glasi. Inawezekanaje ushuru ni chaji shilingi 2000 wakati glasi inauza shilingi 1000? Kwa hiyo ni vizuri tukawa na uwanja mpana wa kuweza kuwasikiliza wafanyabiashara ili muweze kukusanya kodi bila kusumbuana na bila kuwalaumu watu wa TRA. Lakini la pili, Mheshimiwa Spika, napenda nishauri kwenye upande wa Tanzanite. Mimi Mheshimiwa Spika, maisha yangu nimekulia kwenye madini. Ni vizuri wakatusikiliza watu tunaotoka kwenye madini. Huwezi ukasema Tanzanite inatoroshwa. Na sisi kama kamati tumeenda kwenye Tanzanite pale Mererani. Kwa kweli serikali imefanya kazi kubwa sana. Na askari wetu wako pale wanalinda vizuri makamera.
Tumeingizwa chumba cha kamera, unaona mita 50 nje, mita 50 ndani. Ni ulinzi ambao najiuliza sisi watu wa dhahabu tungepewa huo ulinzi, pengine serikali ingekusanya mara tatu. Sasa Mheshimiwa Spika, nataka nishauri, mnaibiwaje serikali? Unaweza ukaraumu wanajeshi, unaweza ukaraumu wizi huko pale. Mheshimiwa Spika, naomba nitoe mfano. Tangia mpate lile jiwe la Laizer lile lililotangazwa kwenye TV la bilioni 6, mkatoza kodi, halafu mkapeleka mavarua, mkaweka na askari na askari na askari, kama aina tatu za maaskari wako pale, na watu kweli wanapita kwenye geti. Niwaulize swali, ni lini toka mmepata jiwe la Laizer, ni lini mmepata Tanzanite ambayo imezidi milioni 30 40? Ni kwa sababu nyie mkipewa mawazo kabla hamjafanyia kazi mnapeleka utaalamu. Sasa watu wanawapigia chenga pale pale na tochi yenu mnamulika pale. Mheshimiwa Spika, ni watu wanazunguka na wale vijana wa tochi pale. Hatuna sababu ya kutumia akili nyingi ya degree. Tunaona degree zinatuferisha. Mwenyekiti, naomba nikupe dawa moja ndogo tu. Kesho serikali iwe na hela pale, waweke vijana wa darasa la 7 tu wanaojua mawe. Tunahitaji tochi wala sio bainokora hiyo mnayotumia pale. Mwaweke pembeni pale. Hawa mavarua wenu wenye digrii wapime. Wakifika mwisho wakisema hii ni milioni 30, mwape wale vijana wa darasa la 7 wachungulie, wawaambie kama ni 30 mpe mara moja, muone kama hawatayakimbia mawe pale. Mnapigwa chenga pale pale na askari wenu wako pale. Kwa hiyo ni vizuri wataalamu mtutafute tuwape madini. Msione aibu kufundishwa na darasa la 7, tumekulia huko. Nyie firidi yenu mmesoma miezi 3, sasa sisi tumekulia kule kule. Kwa hiyo ni vizuri msishikane uchawi. Msishikane uchawi wowote, wizi mnapigwa na makamera yenu yako pale. Lakini shauri pia Mheshimiwa Spika, nchi kama Tanzania tuna mavaru wasiozidi 11 15. Ni aibu. Kama tuko serious, chukueni wanajeshi hata 100. Ni miezi 6 tu kujifunza uvarua. Kwa nini tuwe na watu 11 12? Wale wale wanazungumzika, ukizungumza na huyu akimaliza dili biashara imeisha. Nikuombe sana Mheshimiwa Spika, ushauri wangu hawa wataalamu waweze kufanyia kazi. Lakini nataka nizungumze, kuna mtu mmoja msomi huyu mtaalamu profesa alizungumza juzi akasema dhahabu hatujafanya vizuri. Mheshimiwa Spika, mimi nimekulia Geita. Wakati wa utawala wa Profesa Muhongo, wachimbaji wadogo mwaka 2015 tulikusanya gramu 120. 2016 wakati tumeanza kuruhusu wachimbaji wadogo baada ya kupokelewa mawazo yetu, tumekusanya 337,000 gramu kwa mwaka. 17 laki 8, 18 milioni 1 laki 6, 19 milioni 4, 15 20 20 milioni 5. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, tunahitaji kuwa na maprofesa wa design hata kama hatujui kusoma. Hatuoni haya maandishi hapa ndani. Mheshimiwa Spika, ni vizuri mtu anapofanya kazi nzuri tusitengenezeane ajali, lazima apewe sifa. Hongera sana Waziri wa Madini, umefanya kazi nzuri, wala hatuhitaji kupata digrii hapa. Mheshimiwa Spika, tunajumlisha hesabu, tunajua kutoka kilo 100, gramu 120 leo tuko milioni 5. Halafu mtu anasimama hapa anaanza kubeza. Nakumbuka maneno ya mtu mmoja nikiwa sio mbunge, alikuwa anakaa pale nikimwangalia kwenye TV, anaitwa Kigwangala. Alimwambia binafsi hajawahi kuona Profesa Muhongo kama Muhongo, kwa sababu mimi Mheshimiwa Mwenyekiti nilinde.
Mheshimiwa Msukuma, namlinda Mheshimiwa mbunge Profesa Muhongo.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti,
Sijui yupo humu ndani.
atapata taarifa.
Leo ametoka kidogo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, univumilie kidogo, ninazungumza kwa uchungu. Mwaka 2016 Muhongo akiwa waziri, nimemuita Geita kumwambia waziri tunaibiwa hadharani. Mheshimiwa Spika, kwenye maiki tunaibiwa haya makinikia wakipakia kuna dhahabu. Profesa alishika maiki ananiambia wewe ni darasa la 7. Nyie watu wa Geita mlikosea kuchagua mtu wa darasa la 7. Tukamchenga profesa, tukampeleka, niheshimu dakika moja mheshimiwa, nimalizie hoja yangu. Tukampelekea marehemu Mheshimiwa Magufuli kamfuko tu kadogo, kamwambia mheshimiwa, hatuhitaji profesa, hatuhitaji, naomba utusimamie tuoshe haka kamfuko tu kadogo, tutaoshea na Coca-Cola. Mheshimiwa Spika, dakika 15 tulikuwa na dhahabu ya milioni 16.
Mheshimiwa Magufuli akawakia na kwenye gia. Sasa maprofesa wa design, Mheshimiwa Spika, watatuchelewesha. Ni vizuri mtuamini na sisi LOI. Tunaumia, tunatumia nguvu kuwapa material alafu wanakuja wanapotosha. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika, asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Joseph Kasheku Msukuma. Asante sana. Kwa hakika LOI ni jeshi kubwa. Na kama anavyosema siku zote, ni kweli uchumi wa nchi yetu, sehemu kubwa sana ya uchumi umeushika LOI. Kwa hiyo lazima tuwa appreciate kweli kabisa. Mpaka hapo tutakapoona hizi degree zetu nazo zina utajiri wa nchi hii, ndio tutakapoamini tofauti. Asante sana Mheshimiwa Msukuma. Sasa Mheshimiwa Aida Joseph Khenani atafuatiwa na Mheshimiwa Mrisho Gambo.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia uzima kuweza kusimama tena ndani ya bunge lako tukufu. Mheshimiwa Spika, nitachangia mambo machache kulingana na umuhimu wenyewe wa wizara, ofisi ya Waziri Mkuu, lakini mambo mengine naweza kushauri kwenye wizara nyingine za kisekta. Mheshimiwa Spika, nitaanza na swala la ajira. Sote tunajua kwamba swala la ajira bado ni changamoto kubwa sana kwenye taifa letu. Mheshimiwa Spika, tukitazama wahitimu wa kada mbalimbali kwa mwaka na idadi ya ajira zinazotolewa ni vitu viwili tofauti. Mheshimiwa Spika, lakini pamoja na kwamba serikali imekuwa na mikakati mbalimbali namna ya kuwasaidia vijana, imekuja na habari ya mfuko wa vijana, bado haijaweza kumaliza changamoto hiyo. Lakini pamoja na mfuko uliopo ambao uko chini ya TAMISEMI ambao unazungumzia 4% kwa vijana, 4% kwa wanawake na 2% kwa watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Spika, ni vizuri swala hilo likaangaliwa upya. Najua kuanza hatua moja inatufanya turudi na turekebishe makosa yetu. Mheshimiwa Spika, kwanza changamoto inaanzia kwenye 2% ya watu wenye ulemavu. Watu wenye ulemavu wako aina tofauti, na hapo kumekuwa na shida sana kwenye hili jambo. Kwa kuwa wizara hii pamoja na kwamba tulipitisha hiyo 2%, ni vizuri tukaangalia sera yetu, kwa sababu lengo ni kuwasaidia watu wenye ulemavu na lengo ni kuwasaidia vijana pamoja na wanawake. Mheshimiwa Spika, mimi nitakuwa na ushauri kidogo. Leo tuna VETA na tuna vyuo vya ufundi. Wale watu wakishamaliza pale wamepewa knowledge, shida yao inakuwa ni swala la capital. Na kwa sababu kumekuwa na changamoto kwa vijana wengi ambao wanamaliza vyuo, hawana uwezo wowote wa kwenda kufanya biashara, wa kwenda kufanya jambo lolote. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kurudisha ile fedha ambayo wamekopa. Ni kweli wanajikusanya huko, wanaona namna gani ambao wanaweza wakajisaidia ili wakakope, wanakopeshwa. Kurudisha fedha ile inakuwa ni ngumu. Lakini hali tukiangalia halmashauri zetu ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya sasa hivi. Mheshimiwa Spika, ushauri wangu ni nini kwenye jambo hili? Wale watu wanaokuwa wamemaliza vyuo vya ufundi au waliotoka VETA tayari wamepewa ujuzi. Na ninazungumza leo ni kwa mara ya tatu ndani ya bunge, Mheshimiwa Spika. Wale watu wakipewa mkopo, na tutoke kwenye 4%, tufikiri zaidi, ikiwezekana vijana peke yake wapewe 10%. Lengo ni kwamba kwa sababu wameshapewa ujuzi, wakienda kule kwa sababu wana uwezo wa kujiajiri, wao wenyewe wanaajiri vijana wengine kupitia kazi ambazo wamezifanya. Kutakuwa na tija na lengo ambalo tulikuwa tunafikiri kwa empower vijana wetu. Mheshimiwa Spika, lakini hata wanawake sasa wamejitoa, wameamua kuingia kwenye ujasiriamali na shughuli mbalimbali. Tukizungumzia 4% ni wanawake wangapi ambao wanapewa huo mkopo? Na kwa bahati mbaya, Mheshimiwa Spika, hata hiyo 4% kuna halmashauri zinashindwa kuwapa wanawake kwa sababu ya hali iliyopo kwenye halmashauri zetu. Kwa hiyo ni vizuri ikiwezekana litoke TAMISEMI, tukaona namna bora ambavyo tunaweza kucontrol jambo hili ili tuweze kuwasaidia wanawake ambao tuliwalenga pamoja na vijana. Mheshimiwa Spika, nitakuja kidogo kwenye kilimo kwa sababu nitakuja kuchangia kwenye Wizara ya Kilimo. Mheshimiwa Spika, tunapozungumzia uwekezaji, Tunapozungumzia viwanda, tunapozungumzia uchumi wa kati, huwezi kuacha sekta ya kilimo Tanzania kuizungumzia ili kufikia uchumi wa kati. Mheshimiwa Spika, leo nitazungumzia pale pale ambapo nazungumza kila siku. Ili kuboresha kilimo chetu na kiwe kilimo chenye tija, lazima tuwekeze kwenye utafiti. Nategemea leo tunapozungumzia kilimo cha Tanzania, cha kwanza tuangalie vyuo vyetu vya utafiti viko vingapi, lakini tunapeleka fedha kiasi gani. Leo hata tukija na njia mbadala kwamba tunahitaji mazao ambayo yatakuwa labda mbadala wa mahindi, kwa mfano nyanda za juu kusini, kabla ya kufanya hivyo, mmefanya utafiti kiasi gani wa udongo? Mmefanya utafiti kiasi gani juu ya mbegu ambazo zinapelekwa kwa ajili ya kilimo? Mheshimiwa Spika, natambua kwamba mwaka uliopita ni 20% tu ya mbegu bora ambazo zilipelekwa kwa wakulima wetu. Ukipeleka mbegu ambazo si bora, kwa hali ya kawaida unategemea mazao yake yatakuwaje? Na Mheshimiwa Spika, kama tutawekeza kwenye utafiti, lazima pia tutatafiti ni zao gani ambalo linaweza likasaidia taifa, ni zao gani ambalo linaweza kupandwa kulingana na aina ya udongo ambao tumepata majibu kutoka kwa watafiti. Mheshimiwa Spika, kuna kitu kinaendelea cha mazoea sana. Ukiangalia kwenye shina moja, labda nitolee zao la mahindi, wanachukua kile kifuniko cha maji au cha kisoda, wanapimia mbolea, wanaweka pale. Nani alifanya utafiti kwamba lile tundu linafaa kwa kile kizibo kimoja kuweka mbolea? Lakini wananchi wengi wanatumia. Ni kwa sababu ukiangalia hata maafisa ugani wetu ni wangapi ambao wanafika kule kwa wakulima wetu kuwapa elimu na kwamba wamefanya utafiti ni kiasi gani kinafaa kutumika kwenye shina moja la mahindi. Mheshimiwa Spika, bado ninarudi ofisi ya Waziri Mkuu. Pamoja na kwamba wizara zote zinaweza kuzungumzia kulingana na sekta zao, ni vizuri kuangalia uchumi wakati wa taifa hili tunaenda kuangalia kwenye vitu gani. Leo tunazungumzia uchumi wakati, ukienda kwa Mtanzania mmoja mmoja wa chini kabisa, kwa mfano kule Nkasi, ukimwambia alikuwa kwenye uchumi wakati atakushangaa ni uchumi wakati uko wapi? Tunataka hii hali, Mheshimiwa Waziri Mkuu, haya hizi takwimu ambazo tunasoma kwenye vitabu zikaonekane kwa wananchi moja kwa moja kwenye uhalisia wa maisha yao ya kila siku. Hapo tutakuwa tunazungumza lugha moja. Ni kweli kwamba yawezekana wataalamu wetu wanatuambia hivyo, lakini nataka uhalisia. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa hali ya kawaida, hata mimi Aida ukiniambia kwamba uchumi wa kati, bado nakuwa najiuliza hivi uchumi wa kati naangalia nini? Vigezo gani ambavyo naviona kwangu kwamba kweli tumefika kwenye uchumi wa kati? Mheshimiwa Spika, wakati nataka kwenda kuzungumzia habari ya tume huru, nataka nimkumbushe Mheshimiwa Waziri Mkuu, pamoja na kwamba nimezungumza mara kadhaa.
Taarifa. Taarifa Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Getere.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba nimpe taarifa mbunge wa Kesi. Nkasi, nimesahau samahani. Anasema uchumi wakati umekujaje? Aende akaangalie vigezo vya IMF na World Bank kwamba uchumi wakati unapatikana kwa capital income, per capita income na GDP. Kwa hiyo angalia tu hivyo vigezo mama, utajua kama vinaendaje Mheshimiwa mbunge.
Taarifa hiyo unaipokea Mheshimiwa Aida?
Mheshimiwa Spika, naomba niendelee. Mheshimiwa Spika, sisi hatujazoea kukalilishwa, tumezoea kuona na kuyaishi maisha yenyewe ya uchumi wa kati. Kwa hiyo hatuwezi kuelewana, lugha ziko tofauti kidogo. Mheshimiwa Spika, naomba niendelee kumkumbusha Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba tumekuwa na ahadi ya muda mrefu kuhusu swala la MV Liemba kwenye ziwa Tanganyika. Ni vizuri wakati unahitimisha, kumekuwa na kelele nyingi kwamba yawezekana wale watu wamejitoa, sijui mkataba umefanya nini. Ni vizuri mkaja hapa mkatueleza hatua ya MV Liemba imefikia wapi na nini kinaendelea, ili na sisi tupate kujua watu wanaotokea kwenye ziwa Tanganyika. Mheshimiwa Spika, kwa sababu ya muda naomba nizungumzie Tume Huru ya Uchaguzi, kifungu la 61. Mheshimiwa Spika, miongoni mwa wabunge wa Chadema waliotangazwa ni mimi hapa kupitia tume hii iliyopo sasa hivi, natambua hilo. Lakini Mheshimiwa Spika, pamoja na kutambua kwamba nilitangazwa, si kwamba nilikuwa mgombea bora kuliko wagombea wengine wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini ni miongoni mwa wale wachache au mimi niliyepenya kwenye tundu la sindano. Naomba nizungumze mambo machache kwa ajili ya taifa letu.
Kwa nia njema kabisa. Mheshimiwa Spika, tunapozungumzia Tume Huru ya Uchaguzi, tulianza na mchakato wa kutaka katiba mpya ambayo ilikuwa ni maoni ya wananchi. Natambua kwamba alitokea aliyotokea, lakini pamoja na hayo mlifikia hatua kubwa sana ya katiba mpya. Ndio maana leo tunasema kwa kuwa kelele ni nyingi na tunahitaji umoja wa taifa letu, tuangalie vipengele ambavyo bado vina shida hasa kwenye eneo la Tume Huru ya Uchaguzi. Mheshimiwa Spika, natambua kwamba Tume Huru ya Uchaguzi tukisema tuongeze idadi ya watu kuna gharama ya fedha. Lakini kama lengo ni kuponya taifa, ni vizuri tukazungumza. Mheshimiwa Spika, wapo baadhi ya wakurugenzi ambao sheria imekataza kabisa kwamba msimamizi wa uchaguzi hatakiwi kuwa kiongozi wa chama cha siasa. Lakini sote tunajua wapo wakurugenzi ambao walikuwa viongozi wa vyama vya siasa. Lakini Mheshimiwa Spika, hata ingekuwa mimi leo nimepewa ukurugenzi, kila mtu alikuwa anajua kwamba Aida ni kada wa Chadema. Katika wagombea wa Chama cha Mapinduzi lazima nitalinda maslahi ya chama changu, na lengo ni jema tu. Mheshimiwa Spika, naomba nitolee mfano mdogo tu wa kakangu, alikuwa mkurugenzi hapa Dodoma. Alikuwa mkurugenzi Dodoma, amekwenda jimbo la wapi, Mlimba, Kunambi.
Unamchokoza?
Nimesema ni mfano. Nimesema ni mfano Mheshimiwa Spika. Na nia ni njema tu. Alikuwa makao makuu pale, kila mtu anajua. Lakini kwa hali ya kawaida Mheshimiwa Spika, yani ukiangalia swala hili ambalo nataka kuzungumza Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuanzia mchakato wa awali, habari ya watu kunyang'anywa fomu, habari ya watu kwamba fomu zao zina matatizo, msimamizi wa uchaguzi hakai pale kwa ajili ya kuvizia nani amekosea kwenye fomu yake. Anatakiwa awepo pale kumwelekeza mgombea kwamba hapa unatakiwa kufanya hivi, ufanye hivi. Uchaguzi wa mwaka 2020.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Taarifa iko wapi?
Mheshimiwa Spika,
Taarifa? Nimekuona mheshimiwa.
Hakuna mashaka na tume yetu ya uchaguzi. Na labda nimweleze tu, kama tume yetu ya uchaguzi isingekuwa tume ya kutenda haki, yeye asingekuwepo hapa. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nimpe tu taarifa kwamba tume yetu ya uchaguzi inazingatia misingi ya demokrasia. Naomba kuwasilisha.
Asante sana. Aida, muda wako umeisha. Dakika moja tu ili uweze kupokea taarifa.
Mheshimiwa Spika, kakangu Kunambi anatakiwa kujua kwamba mimi sikupita bila kupingwa.
Taarifa.
Hiyo la kwanza ajue.
Taarifa mwenyekiti.
Lakini la pili,
Taarifa. Niko huku mheshimiwa.
Mheshimiwa Spika, nataka nitoe ushauri tu kwenye jambo hilo.
Mheshimiwa Msukuma, taarifa.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, na mimi nazidi kumweleza mchangiaji kwamba ni kweli hatuna mashaka na tume ya uchaguzi na imetenda haki, na mfano mzuri uko Kilimanjaro, Anamgwira ni wa ICT, lakini tumewapiga Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo naomba aondoe mashaka na tume yetu.
Pokea taarifa.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru.
Taarifa mwenyekiti. Taarifa Mheshimiwa Spika.
Hajajibu, hamwezi kumpa taarifa juu ya taarifa.
Mheshimiwa Spika, kwanza napenda nimwambie kaka yangu Msukuma kwamba Anamgwira sio ACT, ni CCM. Lakini tafakari nayoiacha ninapohitimisha, kila mbunge aliyopo humu ndani anajua alishinda, kama alishinda alishinda kwa namna gani. Asante Mheshimiwa.
Tatizo lenu Aisha, nikusaidieni. Mimi huwa nakaa na wasikiliza habari ya tume huru, tume huru. Hata siku moja hajawahi kusimama mtu akasema hiyo tume huru mnayosemaga nyinyi inafananaje? Mnasemaga neno tume huru, tume huru. Kwani iliyoko hapa sio huru? Umeshatumia dakika. Mheshimiwa Mrisho Gambo, tunaendelea, alafu atafuata Mheshimiwa Ahmed Shabiby.
Mheshimiwa Spika, kwanza kabisa nitumie fursa hii kukushukuru sana kwa Kunipatia nafasi na mimi kama mbunge niweze kutoa mchango wangu. Mheshimiwa Spika, mimi nitajielekeza kwenye mambo mawili. La kwanza, tunafahamu kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu leo amewasilisha taarifa yake, na kwenye taarifa hiyo ameomba aidhinishiwe fedha kiasi cha bilioni 116,784,244. Mheshimiwa Mwenyekiti, tutakumbuka hivi karibuni Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aliweza kutoa hotuba elekezi wakati anawaapisha makatibu wakuu, hotuba ambayo ilikwenda kukonga nyoyo za Watanzania, hotuba ambayo ilikwenda kutoa matumaini kwa wawekezaji, hotuba ambayo ilitoa matumaini kwa Watanzania wote kwa ujumla. Kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Spika, nataka nikumbushe yafuatayo kabla sijaenda kwenye hoja yangu ya msingi. Tumekuwa na awamu 5 na leo tuna awamu ya 6, na utamaduni wetu kama taifa tumekuwa kila awamu tumaipa nafasi na heshima inayostahili ili iweze kuongoza nchi. Wakati wa Nyerere tulizungumza masuala yanayohusiana na Rais Nyerere. Wakati wa Mwinyi tulimpa fursa Rais Mwinyi. Wakati wa Mkapa, wakati wa Kikwete, wakati wa hayati Magufuli, na sasa tuna awamu ya 6 ya Rais Samia Suluhu Hassan. Lazima tumpe credit anazostahili, lazima tumuunge mkono, lazima tutengeneze mambo humu ndani ya kisheria ili yakarahisishe utekelezaji wa mambo kule. Kwa Mheshimiwa Spika, kwanza nilikuwa nataka niweke wazi kwamba lazima wabunge tukubali kwamba tuko awamu ya 6, na ni vizuri sasa tukaweka mtiririko wa kujenga hoja zetu za kumsaidia rais wetu kuongoza taifa. Lakini la pili, Mheshimiwa Spika, kwenye kipengele hicho, sisi mpinzani wetu sio vyama vya siasa. Mpinzani wetu ni changamoto za Watanzania. Leo ukizungumza, watumishi wana manunguniko kuhusu mishahara yao, wana manunguniko kuhusu kupanda madaraja. Kwa miaka 5 hawajapanda madaraja. Leo ukizungumza kuhusu bodi ya mkopo, unaona sheria ilikuwa inasema 8%, baadaye imekwenda 15%. Na kibaya zaidi, sheria zote zinazotungwa huwa zinaanzia pale. Sheria yetu ilirudi mpaka nyuma. Watumishi kule wanalia, watu waliosoma vyuo wanalia, lakini hayo mambo yamepitishwa ndani ya bunge hili. Lakini ukiangalia pia tuna changamoto kwenye bima ya afya, tuna changamoto pia kwenye ajira, manunguniko ni makubwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, kazi ya bunge hili ni kurekebisha sheria, kutoa mapendekezo na ushauri ambao serikali ikifanyia kazi, matumaini yataendelea kudumu kule kwa Watanzania. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, mimi naona hotuba ya Rais wetu Samia Suluhu Hassan tukiifanyia kazi itatusaidia sana kuirahisishia kazi serikali kwenye masuala mbalimbali. Utaona kila waziri atakayekuja hapa baada ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, wote watasema mambo yao, lakini mwisho wa siku wataomba kuidhinishiwa fedha. Hizo fedha zinatoka wapi kama hatukutengeneza mazingira mazuri ya kupata fedha hizo? Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi nitatoa mapendekezo yangu kwenye sheria 4. Tuna sheria ya kazi, tuna sheria ya uhamiaji, tuna sheria ya uwekezaji, tuna sheria ya kodi. Ziko nyingi, kwa sababu muda ni mchache, mimi nitazungumzia hizo sheria 4. Ukienda kuangalia sheria ya kazi kwenye kanuni kifungu cha 6 kifungu kidogo D, tunaambiwa the employer has provided sufficient evidence from recognized job search mechanism that he has been unable to fulfill the particular post due to lack of qualified personnel in the Tanzania labor market. Lakini ukiangalia kanuni hiyo hiyo ya 9 fungu cha pili D inasema in the event of bulk recruitment, work permits may be granted at a ratio of 10 local employees to one non-citizen employee. Lakini Mheshimiwa Spika, ukienda kwenye sheria hiyo hiyo ya leba inakwambia kwamba mwekezaji anapokuja kuwekeza Tanzania atapewa kibali kwa miaka 5.
Kama mtaji wake una umuhimu na mkubwa, anaweza kwenda hata zaidi ya 10. Sasa unajiuliza, huyu mwekezaji unampa kibali cha kazi, mwajiri wake ni nani? Na mtu amekuja kuwekeza na yeye pia atakuja kuajiri watu. Wakati ukienda Zanzibar tu hapo, wanayo sheria hiyo hiyo pia kama ya kwetu, lakini wao mwekezaji anapata resident permit, hapati work permit. Lakini ukija Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kitu ni kingine. Mheshimiwa Spika, ukiangalia pia sheria ya uwekezaji kifungu cha 24 kifungu kidogo cha kwanza tunaambiwa every business enterprise granted a certificate of incentives under this act shall be entitled to an initial automatic immigrant quota of up to 5 persons during the startup period. Ukitaka kuanzisha biashara utapewa watu watano. Lakini ukiangalia pia sheria ya uhamiaji kifungu cha 18 kifungu kidogo cha pili inakwambia residence permit shall be issued for any period not exceeding 3 years and may be renewed for any period not exceeding 2 years by an endorsement of renewal endorsed on it by the director, but so that the total period of the validity of the original permit and its renewals shall not in any case exceed 5 years. Mheshimiwa Spika, ukisoma hizi sheria tatu hazizungumzi, utafikiri kila sheria ina nchi yake. Sheria ya uwekezaji inakwambia sisi tunakupa incentives, ukija kuwekeza Tanzania tutakupa wageni watano. Ukienda sheria ya kazi inakwambia sisi ukija kuajiri Tanzania kila ukiajiri 10 tutakupa mgeni mmoja. Ukiangalia sheria hiyo pia Labor Commissioner anaambiwa huyo mgeni atakubalika kama hakuna Mtanzania mwenye sifa. Ukiangalia hizi sheria kama vile kila sheria na nchi yake, kila sheria na dini yake. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, ukiangalia nchi kama Kenya leo ukienda pale na dola yako 100,000 unaruhusiwa pale kufanya uwekezaji na unapata vibali bila urasimu wa aina yoyote. Ukienda nchi kama Dubai, same case. Ukienda nchi kama Canada, ukipeleka tu dola 100,000, 750,000 unapewa kabisa na kuruhusiwa kukazi permanent. Ukienda Uturuki, ukinunua nyumba tu kiasi cha dola 200,000 unarahisishiwa kazi, unafanya shughuli zako. Lakini Mheshimiwa Spika, hakuna kazi ngumu kama kufanya biashara katika nchi ya Tanzania. Tumepata bahati, tumepata rais mwenye maono, tumepata rais ambaye amekubali kuwa open minded, tumepata rais ambaye amewapa nafasi waheshimiwa mawaziri mlioteuliwa ili muweze kuja hapa na mapendekezo ya kisheria ili tuweze kufanya harmonization ya sheria zetu, tuwe na sheria moja, mwekezaji asizurule. Leo aende mtu kama Dangote kwa mfano, kawekeza kiwanda kikubwa sana kule kusini. Leo akitaka kuja mfano Tanzania, eti na yeye pia unamwambia aombe work permit ili weje. Kwa Mheshimiwa Spika, mimi naangalia malalamiko na manunguniko mengi tunayopata nje ya bunge. Mimi nilivyokuwa mkuu wa mkoa, nitakupa mfano Mheshimiwa Spika, na ndio maana nimegombea ubunge. Nilivyokuwa mkuu wa mkoa, kila kitu ninachokiona nikitaka kuingilia kati wanaambia hapana, hiyo ni sheria. Sasa ukishakuwa mkuu wa mkoa, kazi yako ni kusimamia sheria. Una uwezo wa kutoa ushauri ndani ya bunge ya namna ya kubadili sheria. Mheshimiwa Spika, nikasema nimepata bahati na fursa ya upendeleo kwa Mwenyezi Mungu ya kuingia humu ndani. Nitoe mchango wangu na maoni yangu. Niombe bunge lako tukufu lichukulie very serious jambo hili ili tuweze kubadilisha na kurekebisha sheria zetu. Lakini Mheshimiwa Spika, kwa nini nimesema hayo? Hapa serikali ilikuja kuahidi hapa kwenye hotuba ya Rais kwamba tutatoa ajira bilioni 8. Ukizungumzia kutoa ajira milioni 8, maana yake unazungumzia kila mwaka kutoa ajira milioni 1,600,000. Mheshimiwa Spika, serikali yetu watumishi wake wa umma toka uhuru mpaka leo hawajawahi kuzidi 600,000, na mishahara wanayolipwa kwa mwezi ni bilioni 660. Sasa unajiuliza, kama toka uhuru kwa miaka zaidi ya 50 tunaajiri watu 600,000, tutafikiaje target hii ya milioni 8? Mheshimiwa Spika, kwa maoni yangu, ili tufikie target hii lazima tuweke msukumo na nguvu kubwa sana kwenye private sector. Lazima twende tukafanyie kazi changamoto zote ambazo zimesemwa kwenye private sector. Umu wa bunge kila siku tumekuwa tunalalamika.
Dakika zako zimekwisha, nakupa mbili umalizie.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana.
Mheshimiwa Spika, nilikuwa nasisitiza kwamba tunahitaji kuweka nguvu kubwa sana kwenye private sector, tunahitaji kufanya harmonization ya sheria zetu, tunahitaji pia kujiuliza hivi leo kwa nini mtu anamaliza degree anaendesha bodaboda? Leo tunatakiwa tujiulize kwa nini mwekezaji anang'ang'ania kutoka na wageni kutoka nje wakati wa Tanzania hapa wapo, na akija pale atamlipa hela nyingi, atamlipia vibali pamoja na changamoto zote, lakini bado kwa nini anamhitaji? Kwa Mheshimiwa Spika, kwenye hitimisho langu naomba Watanzania watuelewe. Tunaposema wawekezaji wapewe vipaumbele, hatuna maana ya kunyima ajira za Watanzania. Tunasema wapewe vipaumbele kwa sababu tunafahamu kama tukisema mwekezaji ratio yetu ni 1 kwa 10, basi anapoajiri watu 10, 9 watakuwa ni Watanzania, au anapoajiri mgeni mmoja, 10 watakuwa ni Watanzania. Kwa hiyo tutakuja na mapendekezo ya sheria ambayo yatawalinda Watanzania, lakini pia yatampa amani mwekezaji ili ajira ziongezeke na changamoto iweze kuondoka. La mwisho kabisa, Mheshimiwa Spika, sababu muda ni mdogo, sisi Arusha pale tuna kiwanda cha General Tyre. Kwenye jitihada hizi,
Bahati mbaya muda huko upande wako Mheshimiwa.
nashukuru sana Mheshimiwa Spika, asante.
Sasa Mheshimiwa Ahmed Mahbub Shabir.